Na sisi ni watu ya kulipa madeni. Tulikuwa na ya Ruto tumelipa, sisi hatuna deni yake sasa. Tuko free. Sasa tuko na madeni nyingine kidogo kidogo, ndio tunataka tulipalipe madeni, tukae bila deni. Si ndio? Sisi tuko na deni ya Kalonzo na nyinyi. Lazima na kutumia DCI kufanya siasa. Mtu akisema hakuna haja ya kuhangaisha viongozi, ma MCA wanashikwa, MPs wanashikwa, nani nashikwa. Sasa utatawala namna gani kupitia polisi? Polisi hawezi saidia mtu kutawala. Utaongelesha.
Safi kabisa. Mtazamaji wangu, hujambo? Na kukaribisha tena katika meza yetu ya ripoti, ikiwa imesalia takriban chini ya wiki 2 tuweze kusherehekea sikukuu ya Christmas na ya mwaka mpya wa 2025. Hivyo basi, kwa niaba ya NEMU Media, nachukua fursa hii kukutakia Merry Christmas and a Happy New Year. Pia nakushukuru kwa kutembea nami na kunisupport kupitia subscription zenyu na pia kutazama chapisho zetu kila wakati. Shukran. Na iwapo pia unatazama kwa mara ya kwanza, tafadhali bonyeza subscribe button kisha ulike video hii. Ni katika harakati zangu za kukupakulia yanayosambaa mitandaoni ya kijamii ambapo nimepatana na chapisho ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika ukurasa wake wa Facebook. Rigathi Gachagua hapo jana mnamo tarehe 18 akiwa katika hafla ya mazishi katika kaunti ya Makueni alidai kuwa eneo la MULIMA Kenya limemalizana na deni ya Rais Ruto, deni ya uungwaji mkono wa kisiasa kutoka eneo hii, kama nilivyokuchapishia kwenye video ya mwanzoni mwa chapisho letu. Aidha, Gachagua alionya Rais Ruto dhidi ya kutumia idara za kipolisi na za ujasusi kuhangaisha viongozi ambao hawamuungi mkono. Kupitia kurasa yake ya Facebook, Gachagua alifichua kuwa serikali hapo jana ilituma afisa wa huduma ya ujasusi wa kitaifa NIS hadi Makueni ili kusikiza na kurekodi anachosema. Gachagua pia alisambaza picha ya afisa huyu na gari husika. Aidha, Gachagua alishtumu serikali kwa kuharibu rasilimali ya umma. It was pointless to waste fuel and man power having him follow us all the way from Nairobi to Makueni yesterday. Maoni yako ni yapi kuhusiana na tetesi za Rigathi Gachagua na wito wake kwa wenyeji wa Makueni kwa jumla? Nijuze maoni yako kwenye comment section, kisha unijuze ni wapi hasa ama ni kwa njia gani ungependa tuboreshe channel